Bungeni leo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inavyoonekana kwamba serikali haitambui tatizo kubwa lililopo kwa wananchi wanaotoka mikoani ama nje ya nchi wanalolipata wanapoleta wagonjwa wao katika hospitali ya Muhimbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa wamekuwa wakilala kwenye vibanda vya chipsi, wamekuwa wakilala kwenye majengo ya pembeni mwa Muhimbili wakisubiri pakuche ili waweze kwenda kuangalia wagonjwa wao. Serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kufanya dharura ili angalau hawa watu wanaoleta wagonjwa wao waweze kupata sehemu ya kujistiri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimwambie Mheshimiwa mbunge mwenzangu kwamba kwanza moja, serikali inatambua, na nataka kukuambia tu kwa kampasi ya Muhimbili kwa siku wagonjwa tu wanaoingia kwa siku moja ni 12,000. Maana yake kila mgonjwa anashindikizwa labda na watu wawili, ni watu 24,000. Lakini kipaumbele na dharura ya serikali ni magonjwa haya. Kuna watu wengi wanakuja hawawezi kulipa. Kuna watu wengi wanakuja na magonjwa mbalimbali. Leo tukizungumzia tu kwenye eneo la mama na mtoto kwa mwaka ni bilioni 124. Maana yake tunaelekeza nguvu hivi. Ndio maana tunasema tu, kwa mfano kwenye master plan ya sasa inaenda kujengwa maeneo ya namna hiyo, lakini wakati huo huo tutashirikiana na sekta binafsi, kwa sababu nikwambie Mheshimiwa mbunge, kuna mambo